Safari ya kuwafikia wapiga kura zaidi ya milioni 37 kona zote za Tanzania inasonga mbele.
Pisha njia we, pisha njia we, pisha njia we, pisha njia we, pisha njia, pisha njia, pisha we, pisha we, pisha, pisha, pisha we, pisha we, pisha we, tupishe, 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 tupishe we, gari kubwa, gari kubwa, gari kubwa, eh.
Baada ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma, Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, sasa ameingia Songwe, na hii ni Songwe. Songwe imeitika. Songwe, mgombea amewafikia. Kazi ni kwenu.
Tunakuamini, hatuna shaka nawe, kazi kubwa umefanya, popote tutaungana nawe. Mama wa taifa, Mwenyezi Mungu awe nawe, amesema kazi endelee, tuko naye, ukimzingua tunakuzingua, kazi endelee. Hili taifa lake mama, tunaomba litetee. Uzuri amesimama, hata maneno amletee, Mwenyezi Mungu amlinde, Tanzania iendelee. Piga makofi kwa chama, hatofi kwa mama, ameonyesha uongozi, hatofi lawama. Tulianza kutamba tukasimama na mama, na sasa tunakimbia hata ifike kia.
Mkoa wa Songwe ni mkoa mchanga kiutawala ukiwa umeanzishwa mwaka 2016. Hata hivyo, ukuaji na maendeleo yake ni ya kasi kubwa. Wanasongwe wanaridhishwa na Songwe yao.
Kwanza amewaboreshea wakulima saizi, mpaka saizi ni nchi ambayo Tanzania inawezesha kuwalisha hata nchi za nje. Tumepata mbolea kwa wakati, hatupati shida kwa ajili ya kununua mbolea. Kwa hiyo mbolea zipo nyingi, kwa hiyo hatuna changamoto yoyote, hasa kwa kipindi hiki ambayo sasa tangu ameingia tumeona barabara, elimu, watu hatupati shida.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katujengea hospitali pale Mpemba. Wamama tulikuwa tunahangaika wakati wa kujifungua, kulikuwa kuna msongamano hapa Tunduma, lakini saa hizi alivyotujengea hospitali ya mkoa ile Mpemba, tunamshukuru sana. Kama saa hizi anatuandalia bandari kavu Mpemba, ni jambo la kumshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu ambariki pakubwa sana.
Kuna mikopo tumeshawezeshewa, lakini pia kuna mambo kadha wa kadha ambayo ninaweza nikaeleza lakini siyamalize. Ni itoshe tu kwamba tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Serikali ya CCM inaendeleza utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Mbolea tayari imeshaingia, bado kusambazwa, na mbolea ya kupandia mazao tayari imeshaingia, bado kusambazwa. Kwa hiyo mbolea ruzuku itaendelea, ipo, bado kusambazwa, lakini ipo. Lakini vile vile nataka niwapongeze wakulima wote wa Tanzania, lakini hasa mikoa inayozalisha mazao ya chakula. Mwaka huu Tanzania imekuwa ya pili kwa uzalishaji wa mazao hasa mahindi ndani ya Afrika, na tumezalisha milioni 10 tani za mahindi. Lakini kwa ujumla ukichanganya na mazao mengine, mipunga na mazao mengine yote, Tanzania tuna utoshelevu wa chakula kwa asilimia 128. Hii ni kazi kubwa, na hii inatupa faraja kwamba yale tunayoyatoa kwa ruzuku, mbolea, mbegu na mambo mengine, viuatilifu na mambo mengine, wakulima wanatumia, wanazalisha na tunazalisha kwa wingi sana. Kwa hiyo hii ni faraja kwetu. Naomba nitumie fursa hii kupongeza wakulima wote wa Tanzania, na kwa sababu niko hapa Songwe, wakulima wa Songwe, lakini na Watanzania wote. Lakini la jingine ambalo Mheshimiwa Mulugo yeye hakuwa na shida sana isipokuwa madaraja, na nataka niseme kwamba madaraja yote pamoja na barabara Miaka 5 inayokuja tunakwenda kujenga, lengo letu ni kuunganisha wilaya zote na makao makuu ya mkoa kwa barabara za lami. Hiyo kazi inaendelea kufanywa, tutaendelea kuifanya mpaka tuhakikishe wilaya zote Tanzania zimeunganishwa kwa barabara za lami na makao makuu ya mikoa.
Kwa upande wao, wagombea ubunge katika majimbo yaliyopo hapa Songwe wanajitokeza mbele ya wananchi kubainisha utekelezaji wa ilani ya CCM 2020-2025 pamoja na kuinadi ilani ya CCM 2025-2030 kwa kuainisha matarajio makubwa ya wananchi.
Yote aliyoyafanya hapa, nyinyi wote ni mashahidi, wananchi wa Tunduma ni mashahidi, tunapata amani. Mheshimiwa Rais, kitu kikubwa ulichotufanyia, amani na utulivu kwenye mji wa Tunduma ni kubwa kuliko kipindi chote. Miaka ya nyuma, Mheshimiwa Rais, maeneo haya ilikuwa ni vurugu kila siku. Tume experience katika kipindi chako cha miaka 4, hakuna vurugu, hakuna maandamano, watu wanafanya biashara kwa amani na hakuna tatizo lolote. Mheshimiwa Rais, kwenye hilo Mheshimiwa Rais tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Ulipokuja mwaka 2020 na sisi tulikuomba kituo cha forodha ili tuifanye Momba iwe ni mji wa biashara kama hapa Tunduma, ili baadhi ya mambo kama madogo madogo, mama haya zahanati, madawati, vitu vidogo vidogo, hatutamani tuwe tunakusumbua. Mimi nataka nikija bungeni nakuja kukuomba mamiradi ya bilioni 5, bilioni 3, bilioni 6, lakini tunaomba tukipata kituo cha forodha mama, huu msongamano wa magari unaouona ukatapikia kule Momba, tutalifungua jimbo la Momba, utakuwa ni mji wa kibiashara, lakini pia hata mapato yetu ya ndani yatapanda.
Mwaka 2020 ulipokuja kuomba kula, ulipita barabara ya Mlowo Kamsamba. Ni barabara muhimu kwa mkoa huu wa Songwe, ni barabara muhimu kwa wilaya ya Mbozi, ni barabara muhimu kwa jimbo la Mbozi. Tangu uhuru mama haijawahi kuguswa, lakini wewe umeweka rekodi kwenye utawala wako.
Wachimbaji wa Songwe wamenituma kuja kukushukuru kweli. Umetupatia maeneo makubwa kwa kumtuma Mheshimiwa Mavunde, waziri wako wa madini. Amekuja Songwe mwaka jana, ametupatia leseni 19 za uchimbaji wa madini Songwe. Leo ninavyosema, wilaya ya Songwe inazalisha madini kwa mwezi si chini ya kilo 200 za dhahabu zinazoenda kuuzwa kwenye soko la dhahabu. Asante sana, na wachimbaji wa madini wote wako pamoja na wewe. Asante sana Mama Samia.
Katika miundombinu, wilaya ya Ileje ndiyo ilikuwa changamoto namba moja. Ungesema kipaumbele, wangekwambia ni barabara, barabara, barabara. Mheshimiwa Rais, barabara ya kutoka Mpemba kwenda Isongole kwenda Malawi imekamilika katika kipindi chako. Tunachokusubiri tu ukipata nafasi uje ifungue. Ina kilomita takriban 52 na daraja limekamilika kuunganisha na Malawi. Tunakushukuru sana.
Umetupa fedha zaidi ya bilioni 12.9 kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa. Sasa hivi matibabu yanaendelea, mambo yanaendelea. Tunakushukuru sana, iko kwenye jimbo la Vwawa. Tunakushukuru sana. Kama hiyo haitoshi, umetupa fedha kwa ajili ya kujenga majengo ya halmashauri zaidi ya bilioni 3.5 umetuletea, majengo yanaendelea pale Odi Vwawa. Tunakushukuru sana.
Na hivi ndivyo wasemavyo makada wa CCM.
Mheshimiwa, katika uongozi wako ulituambia ndani ya chama na ndani ya serikali, na wewe mwenyewe umeonesha mfano. Mheshimiwa, umeonesha haja ya kuwa na taifa jumuishi, na hivyo hivyo ipo katika ilani yetu kwamba nia ni kujenga taifa lenye ustawi, taifa jumuishi.
Mwaka 2020-21 hatukuwa na ruzuku ya pembejeo za kilimo nchini, lakini ni Rais Samia kwa uamuzi wa busara na mapenzi makubwa kwa wakulima wa nchi hii
Alifanya uamuzi mkubwa, uamuzi wenye kuwajali wakulima wa nchi hii, kuweka pembejeo ruzuku ili wananchi wasibebe mzigo wa pembejeo. Na matokeo tumeyaona. Ukanda huu sasa hivi tuna zidio la mahindi na chakula kwa maelfu na maelfu, kwa sababu pembejeo hazijawa anasa kwetu. Rais Samia alibeba jukumu hilo na sisi tukabakia na jukumu la kulima.
Sisi kundi la vijana tunaposema Oktoba tunatiki, hatusemi kwa sababu ya uchawa, bali tunayasema hayo kwa sababu kwa Tanzania hii hatumuoni mwanasiasa anayeweza kwenda kuitengeneza kesho yetu iliyo bora, iliyorutubika na iliyonawirika kama sio Samia Suluhu Hassan.
Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kuiendeleza kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Songwe na wa Tanzania kwa nguvu zake zote ikiwa atapatiwa ridhaa ya kuendelea kulitumikia taifa la Tanzania.
Wakati nikizindua kampeni, nilitoa ahadi ya bima ya afya kuanza kufanya kazi kwa majaribio. Lakini pia nilisema kuna magonjwa ambayo serikali itabeba mzigo. Hii nilisema kwa wale ambao hawatakuwa na uwezo. Sasa maeneo mengine huko wanasema ni kwa kila mtu, hapana. Ni kwa wale ambao hawatakuwa na uwezo. Tukithibitisha mtu hana uwezo, serikali inabeba mzigo wa matibabu. Lengo ni kupata ustawi wa watu wetu, afya zimarike, wananchi wazalishe, makusanyo yapatikane, nchi iendelee. Natambua kwamba maboresho makubwa tuliyoyafanya katika bandari ya Dar es Salaam yameongeza sana mzigo unaopita nchini kuelekea jirani zetu. Na hapa nataka niwape takwimu kidogo. Kabla maboresho makubwa ya bandari ya Dar es Salaam, tulikuwa tunapata tani za mizigo milioni 15, karibu 16, 15.8. Lakini baada ya maboresho yale, sasa bandari ya Dar es Salaam inapokea tani milioni 28. Na hizi ni tani nyingi kupita kwenye maeneo yetu kwenda kwenye nchi jirani. Vile vile mzigo unaovuka mpaka huu wa Tunduma umepanda kutoka tani milioni 3.7 karibu milioni 4 hadi tani milioni 9 umepanda. Tunduma inapokea mzigo huo. Na hii inaleta msongamano wa malori ya mizigo yanayoelekea kuvuka mpaka Tunduma kwenda Nakonde. Kwa maana hiyo tunapanga kufanya mambo yafuatayo. Tunapanga kuanza kukarabati na kupanua barabara kuu ya Tanzam. Nadhani mmeanza kuona shughuli zimeanza. Barabara inayounganisha Zambia na Tanzania. Mkuu wa mkoa mstaafu Chongolo amesema vizuri sana. Hiyo kazi inaendelea, tunaendelea nayo na tutaendelea nayo kipindi kijacho mpaka hiyo kazi itimie. Ukarabati wa barabara hii umeanza wa njia nne kutoka pale Igawa kwenda Tunduma, lakini sehemu ya Songwe Tunduma yenye urefu wa kilomita 75. Kazi imeanza na tunakwenda kuimaliza. Vile vile tumeshaanza taratibu za kukarabati na kuimarisha reli ya Tazara ambayo ni reli yetu sisi pamoja na Zambia. Ni reli ya muda mrefu imechoka, mizigo inayobebwa ni kidogo, mzigo Dar es Salaam umezidi. Lazima hii reli tuijenge upya, tuifanyie ukarabati ili mzigo uende kwa haraka. Hilo nalo tayari nadhani tumeshasainiana na wenzetu wa China ili kazi hiyo ianze. Zaidi ya hapo, tunakwenda kukamilisha ujenzi wa bandari kavu yenye ukubwa wa ekari 1800 katika eneo la Katenjele, kata ya Mpemba, ili malori yasipaki barabarani, malori yaende yakapaki kwenye eneo lililokusudiwa. Pamoja na hayo, tunapoendelea mbele, tutaongeza barabara mbadala kuanzia eneo la Mwakabanga, tutaongeza eneo la maegesho ya kisasa, Tutaongeza mizani ili malori yapime haraka haraka yaondoke, na tutahakikisha nyaraka zinachakatwa kabla ya magari kufika mpakani ili kupunguza muda unaotumika kusubiria hapa. Vile vile serikali na mamlaka za Zambia tumeanza kuzungumza ili mamlaka za ukusanyaji mapato ya Zambia na wenyewe wafanye kazi masaa 24 kama inavyofanya TRA ili huduma zitoke kwa haraka. Ndugu zangu, hiyo ni kwa upande wa lango letu hapa Tunduma. Vile vile tunajipanga kutekeleza mradi wa njia ya kusafirishia umeme kutoka Iringa kupitia Njombe hadi huku Songwe katika kijiji cha Mkangamo. Umeme ule utakuwa na kilovati ya ukubwa wa kilovati 730, ambapo kilovati 400 zitatumika hapa Tunduma na mkoa wa Rukwa, na kilovati 330 tunakwenda kuziuza Zambia. Kwa hiyo tayari tumeshakamilisha mazungumzo, tunataka kuanza kazi ya kujenga njia ya kusafirishia umeme ili umeme huu ufike kwa uhakika Tunduma, mkoa wa Songwe uwe na umeme wa uhakika, na unaobaki tuwauzie jirani yetu kule Zambia. Na hii inakwenda sambamba na uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi, kwa sababu umeme ukifika pamoja na gesi, umeme pia nao ni nishati safi ambao wananchi watakuwa wanatumia.
Katika sura ya pili ya ilani ya CCM ihusuyo ahadi na maelekezo ya CCM 2025-2030, ukurasa wa 11, kipengele cha 8 kinabainisha kuwa, na hapa na nukuu, lengo kuu la ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ni kukuza uchumi na kuimarisha ustawi wa wananchi. Aidha, ilani hii ni nyenzo ya CCM katika kuanza kutekeleza dira ya taifa ya maendeleo 2050, mwisho wa kunukuu. Ni kwa mantiki hiyo, ilani ya CCM ya 2025-2030 ni ilani ya watu, na huyu ndiye Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele.
Kazi na utu. CCM oye! Hello, hello. Hello, hello. Vijana.